Zaburi alisema, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kwa hiyo acha mawazo yako na maneno yako yapate kibali mbele za Mungu katika mwaka huu. Mungu ametuwezesha kabisa na tena tunaonana. Amen. Na huu ni mwaka ambao natakiwa niwafanyie ishara wale wote wenye majina yangu, wale wanaoitwa Grayson. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Grayson Edgar, njoo hapa. Leo Mungu amekuangalia leo. Sinawafanyia ishara leo. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea, tunasoma Zaburi ya 100 na mstari wa 4. Chukua maiki, chukua maiki tuende nayo. Zaburi ya 100 na mstari wa 4.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Zaburi ya 100 na mstari wa 4. Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, juani mwake na kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili linaanza kutangulia kusema ya kwamba ingieni malangoni mwake. Wapi? Nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ingieni malangoni mwake, manake ingieni nyumbani mwake. Haleluya. Na Mungu anachotaka tunapoingia nyumbani mwake lazima tuwe na kitu kinachoitwa kushukuru. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, muhimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Nataka kusema neno linaloitwa kushukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Neno linaitwa nini jamani? Kushukuru. Ni neno dogo sana na ni neno rahisi sana. Lakini mwaka huu acha uwe na tabia au uwe na mwenendo au uwe na usemi au uwe na namna ile ambavyo Mungu akujalie moyo wa kushukuru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sitahubiri kwa marefu, lakini nataka ulikamate neno hili kwa ajili ya mwaka huu, uwe na moyo wa kufanya nini? Wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru, kuna maneno mengi ya kujua kwamba huyu mtu ameshukuru. Kwanza, asante. Amen. Bwana asifiwe sana. Pili, mtu anaweza hata wakati mwingine asishukuru kwa kusema. Katika lugha, katika makabila mbalimbali tuliyokuwa nayo hapa Tanzania mengi, wakati mwingine mtu anapopewa kitu utamwona anainama hivi alafu anapokea. Maana yake amefanya nini? Ameshukuru. Bwana asifiwe sana. Na kuna mwingine anaweza akapiga hapa tu, yaani anapiga hapa akimaanisha kwamba asante kwa kile ulichonipatia. Kushukuru ni kujali, kushukuru ni kuheshimu, kushukuru ni kukubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Mnanisikia? Kushukuru ni kujali, kukikubali, umekipa heshima kile ulichopewa. Haleluya. Na zaidi ya yote kukiona kina maana zaidi, kukilinda kile ambacho umepewa. Ndio huyu mtu anapewa moyo wa nini? Wa kushukuru. Kwa sababu unaweza ukampa mtu kitu, baada ya dakika 2 amekiharibu, watu lazima wakwambie huyu hana moyo wa nini? Wa kushukurani. Sasa Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa moyo, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninaposema hivi nina maana ya kwamba mtu yoyote mwenye moyo wa kushukuru Ana tabia za Mungu.